Tuko vizuri?
Asilimaile.
Asante sana.
Mbona umetabasamu?
Ah, nimecheka ulivyonijoint.
Furaha iliyoje?
Umenijoint kwenye marathon humo humo.
Umo umo na wewe kaka. Na sasa inabidi twende wote tukakimbia huku siku hiyo.
Sawa sawa.
Bana, last time mkubwa wa kazi tumekutana hapa ilikuwa miaka miwili kama imepita.
Nafikiri kitu kama
Miaka miwili uliniachia kizaazaa hapa. Palikuwa pazito.
kizaazaa gani tena?
Si basi tu wanadamu walisema huyo dogo vipi ule? Dogo mbona kuna namna fulani uliza maswali ya kimieusho. Nikasema jamani, mieusho vipi mimi kwa na mkubwa wangu tunaongea vizuri hapa.
Ah, ulikuwa na maswali ambayo hakupendezwa nayo?
Nadhani hawakupendezwa na namna tulivyokuwa tunazungumza.
Okay.
Watu wanakupenda sana kakaangu.
Basi jitahidi usifanye hivyo tena.
Sasa uzuri ni kwamba mazungumzo yetu sisi hayawahusu watu wengi.
Yanahusiana na mambo haya haya.
Yanahusu na sisi. Kwa hiyo mtu akigafirika huko kama anaonaga labda ni ya kimieusho, yeye na watu wake walomtuma.
Labda tu tumuahidi tu kwamba hatutafanya hivyo tena. Labda.
Uzuri tulikuwa tunaongelea vitu. Nadhani kwa by the way kilichotokea ni kwamba at that time nilikuwa nilikuuliza kuhusiana na issue ambayo ili trend at that time. Nilionaga pia Baba Levo alishawahi kupostigi, Bibi Mange naye alipostigi ile. Ndio kipindi kile tulivyoongelea ile issue.
Oh, no, sasa.
Kwa the way ambavyo nimekuuliza watu kama mashabiki, by the way watu wanakupenda sana. Mashabiki zako wana hasira sana.
Ndio.
Wakaona kama dogo anamuulizaje 20 hivyo, unamwambiaje 20 eti alikuwa amepoteana vipi yani? Nikasema mimi nisiwawakilishe.
Hawakutaka uwe mwakilishi, walitaka lipite hivi hivi.
Sijui unanielewa, watu wana uchungu sana naye kakaangu. Sijajua ni kitu gani ambacho umewalishaga sana nje ya muziki, lakini watu wana love big time na wewe kakaangu.
Sawa sawa. Na
Sijui kwa nini. Unaweza kutueleza labda ilikuwaje?
ni jambo tu la kumshukuru Mungu. Yeah, lakini mimi sikumbuki kama nishawahi kuwafanyia kubwa zaidi ya kazi niliyokuwa naifanya basi. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Ngoma yako gani ambayo ukikaa mara nyingi wewe unaisikiliza sana?
Amini kawaida yangu kusikiliza nyimbo zangu nyingi au zote kwa sababu ya kila wimbo wangu mimi una wakati au una jambo lake. Yeah, kuna wakati fulani utahitaji kusikiliza mziki wa kuelimisha, nitasikiliza.
Yeah.
Nikitaka kusikiliza mziki wa kupata burudani, nitasikiliza.
Si ndio?
Ndio.
Yeah.
Kuna ile nimekusamehe ila sababu nimesha nani alitaka kunitoa penzi likafika
Penzi likafika mwisho.
Kweli, yeah.
mimi, ile sauti ya kike ile ni nani yule?
Yeah. Yule anaitwa Whitney Kunzugala, lakini kwenye mambo ya sanaa anatumia jina la Superdol.
Superdol.
Superdol. Yeah.
Yupo hapa Bongo.
Yeah, yuko hapa hapa Bongo.
Na anafanya muziki?
Anafanya mziki, lakini kama hapa juzi kati alikuwa yuko busy na family affairs. Yeah.
Kuna namna anaingia, kuna namna anatoka.
Yeah.
Mbona ile ilikuwa ni collab au yeye alichip in tu kwamba bwana chapa chapa maneno mawili matatu afu
Wakati tunafanya ule wimbo nilikuwa naishi naye. Yeah.
Ulikuwa unaishi naye kama?
Kama yule ni mama mtoto wangu yule. Tuna binti mkubwa tu sasa hivi.
Aha.
Ndio.
Yeah. Yeah.
Yeah, so nice. Ilikuwa jambo la kifamilia. Ndio maana ilikuwa lina upako.
Ndio maana baraka ilikuwa nyingi sana.
Ndio maana ilikuwa lina kitu lile. Sasa ile story ile ilihusiana vipi na yeye au ilikuwa ni swala la kisanii tu kwamba inabidi achip in?
Ndio.
Kwa sababu ni kama story ambayo ilikuwa inamuelezea wewe, unamuelezea nani alitaka kukutoa roho, penzi likafika mwisho, yeye anarudi pale.
Yeah. Yeah.
Na ni kwenye ile ngoma mwanamke yeye anapokuelezea ni kama alishawahi kukutenda, amekurudia upya sasa.
Ndio. Ndio.
Asa mama watoto wako anaanza kuimba verse ya mtu ambaye alishawahi kukutenda wakati bado upo naye.
Hapana, pale alikuwa amevaa kiatu cha sanaa tu. Alikuwa amevaa kiatu cha sanaa ili mradi kuweza kufikisha ujumbe kwa namna moja au nyingine, na ukizingatia ule pale ulikuwa ni wimbo wa kujibizana mwanamke na mwanaume.
Sure.
Sikuona sababu ya kutafuta mwanamuziki mwingine mwanamke kushirikiana naye aliyakuwa anajua kuna mtu naishi naye ndani anajua kufanya kazi ya muziki.
For real, for real.
Yeah.
Bado upo naye lakini sasa hivi.
Tuliachana, tulitengana, tumebakia tu tunakuza mtoto wetu.
Okay.
Yeah.
Tukizungumzia kuhusiana na miziki, hivi ile collab yako na Harmonize vipi ile?
Hilo ni swala ambalo linatakiwa aulizwe sana Harmonize kwa sababu yeye ndo alikuwa anataka kufanya collab.
Unajua mimi nimekwambia hivyo Trent kwa sababu Harmonize ali vibe sana. Kwa mtu ambaye anasikiliza radio lakini haelewi. Harmonize aliposti ana vibe sana na dude lako lile.
Ndio.
Alafu sasa baada ya kuvibe sana na lile dude akasema kabisa alikuwa nje ya nchi, nikirudi nchini mimi itabidi nifanye collab na 20%.
Ndio.
Na inasemekana pia kama palitokea 20% fake akawa anamchatisha mwamba.
Yeah.
Mpaka kuna mambo yakaharibika haribika.
Ndio.
Ila
Hata mimi nilisikia hivyo.
hata wewe ulisikia hivyo.
Yeah.
Ila kilichokuja kupigisha shoti naweza nikasema ni ile nani yako na waandishi wa habari press. Watu wanaamini kwamba kuna maneno uliyazungumza pale ambayo Harmonize hakufurahishwa nayo, na kuna wengine walienda mbali mitandaoni akasema kwamba kuna msanii alikulipa ili uende kumzungumza vibaya Harmonize.
Ndio. Hapana.
Yeke sawa.
Mimi siko kwenye upande wowote wa watu wanaorushiana maneno, wala siko upande wa watu wowote kwa faida binafsi ya upande mwingine. Harmonize namtazama kama mdogo wangu bila kujali kwamba ananizidi kipato kwa sasa kinachotokana na muziki. Huyo mtu wa upande wa pili ambaye ni Diamond kwa wakati huo alikuwa anazungumzia ni kama ni mdogo wangu na yeye, na sitopenda mimi kwa upande wowote wakati wale wawili wanapigana.
Watu wengi walimzungumzia Mondi, yeah.
Whether naweza nikatumia busara kama mtu mzima kuambia tu tatizo nini, kuweza kusolve kama itakuwa ni serious ugomvi.
Yeah.
Kwa hivyo mimi siwezi nikawa mamluki wala siwezi kuwa chawa kwa hawa madogo. Umeona? Na hata kama kuna kitu kilisababisha hiyo kazi isifanyike eti kwa sababu ya mimi kufanya press au kwa sababu ya kuhojiwa, kuna maneno nimezungumza, kwa hiyo ilitakiwa mimi niwe chawa sasa moja kwa moja wa Harmonize kwa staili hiyo. Maana kama eti nimesema kwamba mimi sio mhusika wa swali hilo, ndio iwe tatizo. Mimi nimeweka press conference kwa sababu ya kutangaza kazi. Wakati huo kulikuwa kuna kazi mkononi. Kama si nyumba ya milele basi ni sauti ya gharama. Na nilikuwa natumia nguvu kubwa mimi mwenyewe kufanya hivyo vitu, mimi na timu yangu, kuita waandishi wa habari, kwa sababu wale watu wa press wengi wao tunafanya kitu kikiwa na faida kwako, utatakiwa wewe ndo kugharamia, kama kuwasafirisha, kuwaleta, kama chochote utakachohitaji unafanya wewe.
Yeah. Yeah.
Hivyo vitu vyote nilikuwa tunavifanya sisi kwenye timu yetu. Hatujawahi kupokea msaada wowote kutoka kwa hao madogo. Umeona? Lakini baadaye nikaja kuulizwa swali kwamba eti ulijisikiaje ulivyosikia Harmonize anataka kufanya kazi na wewe? Sasa mimi niseme najisikiaje? Kwamba ndo nitetemeke sasa niseme hey, yani sasa hapa mimi yani nilikuwa naisubiri sana hiyo nafasi. Hapana.
Uwe excited.
Mimi niko 20%. Harmonize ameweza kunisikia kabla hajatoka.
Sure.
Na alisema mimi nimemadmire. Na alisema ni mtu anayemtazama.
Sure.
Yeah. Hata baadhi ya nyimbo zake najua kuna uandishi wa aina yangu ametumia. Ni kitu kizuri. Lakini siwezi nikawa mtumwa kwa mtu ambaye yeye anataka kufanya kazi na mimi. Swala la yeye kutaka kufanya kazi na mimi inamaanisha kuna kitu
Kweli.
ambacho sio lazima kiwe tu cha kukinyenyekea. Tunaweza tukaweka tu alama tu kwamba dogo aliniheshimu, aliniheshimisha. Hiyo inatosha.
Yeah. Yeah.
Lakini kama ulikuwa unasubiri kwamba kumuona 20% anatembea kwa miguu au kwa bajaji eti kwa magoti kutoka huko aliko ili aende akamshukuru mtu anayetaka kuimba na yeye, hilo mimi sijawahi kusikia. Mimi ni mwanamuziki. Umeona? Naheshimu sana kipaji changu ambacho niko nacho. Naheshimu sana uwezo wangu nilionao, na haimaanishi kwamba eti nadharau wengine. Sisemi kwamba kuna mimi ni bora kuliko wengine. Lakini siwezi kujivunjia heshima mimi mwenyewe, na siwezi kuwa mtumwa wa nafsi yangu kwa ajili ya mambo ambayo nishawahi kuyafanya. Yeah.
Kwa hiyo Diamond hahusiki kabisa kwa hiki ambacho unachokizungumza.
Hayupo kabisa katika hizo lawama, sio Diamond wala mimi sijawahi kuwa upande wowote wa watu wanaogombana nikakaa upande mmoja eti kwa faida ya kulipendezesha tumbo. Mimi sijawahi kuwa chawa, maana kujitoa akili kwa akili. Yeah.
Kujitoa akili?
Kwa akili. Mimi sijawahi kujitoa akili kwa akili. Yeah.
Unajitoa akili kwa akili.
Kwa akili, yeah.
Dai bana. Sasa kwa maneno haya nilikuwa nataka nijue, umenifanya nipate swali jingine. Kwa sababu mimi nimeona 20% akiwa katika peak yake na Alikiba wakati ana release yale mamwana manini madushelele kipindi kile alikuwa ni Manuota.
Ndio. Ndio.
Lakini sijawahi kuona collab kati ya 20 na Alikiba.
Ndio.
Hii imeshindikana vipi? Kwa sababu unajua kuna ile mkiwa washikaji, mkiwa sehemu ambapo mtu mmoja ana connect hizo nyaya, mnaweza mkakutana tu muda wowote, mka vibe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi nafikiri kwenye muziki kuna sababu nyingi zinazosababisha watu kutaka kushirikiana na watu wengine. Yeah. Sisemi kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini wakati wa kufanya hivyo mimi na Ali ulikuwa bado hujafika, au tuseme hujafika, kwa sababu tunaweza tukafanya kazi pamoja na Ali hata kama tusipotokea wote kwenye studio moja ya Manuwota. Yeah. Ila itategemea tu na huo wimbo unahitaji nini. Wimbo wa Alikiba ukimhitaji 20, automatically lazima atamhitaji 20. Wimbo wa 20 ukimhitaji Alikiba, automatically lazima tutahitaji tu kuonana na Alikiba tufanye naye.
Watu wanawaona kama ma storyteller wawili wazuri sana. Sidhani kama wewe una picture hilo. Watu mtaani wanawaona kama watu ambao mnaweza kutunga kuwasimulia visa kwenye miziki. Sasa hiyo kwamba kwa nini hawa jamaa waje kufikiria kisa ambacho kinawakutanisha? Nadhani ndio inakuwa swali liko hapo, kwa sababu mpo sehemu ambapo kulikuwa kuna daraja tayari.
Ndio. Tukienda hapo katika hilo daraja, unajua tusiwe na akili sana za kizamani kama akili mgando, tuseme kwamba eti 20% producer wake Manuwota au Manuwota mwanamuziki wake ni 20% au 20% na Alikiba tu. Hapana. Manuwota ni producer mkubwa sana na anatakiwa atumike na hata hawa vijana wa Gen Z. Kwa sababu gani? Ana touch zake na ana aina yake ya muziki. Na hata 20% anaweza akaimba na kina Stukiz, anaweza akafanya na watu wengine kwa ajili ya kutafuta raza, kufanya muziki ambao sio aina moja toka zamani. Kwa hiyo narudia tena pale pale tu kwamba mimi na Alikiba tunaweza tukafanya kazi sio kwa sababu ya daraja la Manuwota.
Umesha fanya namna labda ya wewe, labda nimeona umemtaja mtu kama Stukiz hapo. Kwa vijana wa sasa hivi, maproducer sasa hivi wanaofanya vizuri, kuna yote ambaye ushawasiliana naye au kwa namna yote wamekucheki maybe mfanye kazi kwa kutoa goma au vipi?
Hapana. Hapana. Na hata kwenye hii albamu ya kwanza ambayo nataka niachie, hii albamu yangu nataka niachie, hakuna hao Gen Z producers.
Kwa nini? Kwa nini hakuna majenzi? Au umetaka kutuletea flavor ya kipindi kile tuipate sasa?
No, na hakuna flavor aina moja kule. Ya, kuna flavor zote ambazo zinatakikana kwa sasa kulingana na muziki ulivyokaa. Kuna aina ile nilianza nayo ni upendo, nawarudisha watu kule ambako walikuwa wamezoea wajue ni mimi huyo. Lakini huku tunakoendelea watapata ladha za aina tofauti tofauti.
Si ndio?
Yeah. Kwa hivyo, lakini tulikuwa tunafikiria kufanya kwenye mwendelezo. Tunataka kutoa mazao mengi kutoka kwenye viwanda tofauti tofauti. Yeah, ndo kama hao kina Stukiz, kina nani, wote hao ambao wapo katika piki.
Si ndio?
Yes.
Kuna kipindi nakumbuka the time ambayo wewe unatoa ngoma yako ile ya Bange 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 imefanyisha mimi sote na vitu kama hizo. At that time ulikuwa unawaelezea watu kwamba kitu kama bange sio kizuri kwa sababu kimekufanya maybe wewe umeenda jela. Kwa hiyo watu wao wanajifunza kwamba bwana, vitu hivi sio vizuri, vinapoteza mielekeo ya maisha ya watu.
Yeah. Ndio.
Mwaka jana pia nilikutana na tamko la afisa ambaye alikuwa anaelezea kwa namna moja ama nyingine ambavyo wasanii wamekuwa wanahusika kwa sasa hivi, kwa hii miaka 5 hapa hadi sasa hivi wanahusika kwa namna moja ama nyingine kuvipromote sana vitu ambavyo vinaashiria au vinasababisha mambo ya vilevi, madawa, bange, vitu vya namna hiyo. Wasanii wamekuwa wanakuwa wapo kwenye kipaumbele sana kwenye kuvitukuza na kuvipromote sana. Nataka nifahamu kwa time yako mlikuwa mnafanya hivyo kwa ajili ya kukemea. Sasa hivi imekuwa ni wasanii wanaonekana kwamba ndo wanavipromote. Kitu gani ambacho tumekimiss maybe? Ni katikati hapa tulijisahau tukaanza kuvichukulia vitu vya kawaida au tulikuwa tumefeli sehemu gani?
Japokuwa sina uhakika uthibitisho moja kwa moja kwamba kuna mtu fulani amewahi
That's true. That's true, bro. That's true. Industry.
anaitangaza ganja, anaitapa.
Asa unaona vijana kwenye ngoma wanakuambia nipite pale nichukue cha Arusha nichimbe, unajua zile.
Hayo mambo yapo toka zamani kwa ajili ya watu. Unajua kwenye muziki kuna watu wengi sana. Kuko na walimu, kuko na wanasiasa kina Roma, kuko na watu wengine wengi tu. Wengine wameanza hizo muziki wakiwa katika umri wa kujitafuta, umri fulani wanasema ni foolish age.
Foolish age.
Sasa katika huo umri kinacho kutoka mbele sometime unaweza ukajazia tu vina, lakini haujui hata wewe mwenyewe.
Lengo lako hasa ni nini? Unajua kila mtu ana lengo lake kwenye muziki. Kwa mfano kama mimi shabaha yangu sio sana soko, na ndio maana sio lazima sana mimi kufata kila aina ya mdundo. Shabaha yangu mimi ni kumuelimisha mtu. Kwa hiyo mimi kwangu mimi hata mziki ubadilike chini juu juu chini, sitaweza kuambia watu wafanye kitu ambacho nishawahi kuwakataza. Yeah, na siwezi waongelea sana watu wengine wanaofanya hivyo, wanao support hivyo vitu, lakini niseme tu vijana wengi wanaweza wakaingia katika mkumbo wa kutumia vilevi kwa sababu ya watu wao. Kwa sababu wanamuziki, hasa sisi wanamuziki vijana, tuna nafasi kubwa sana ya kuharibu vijana wenzetu. Yeah.
Kwa hiyo kete ya asilimia nyingi ya maisha ya vijana huwa mnai own wasanii.
Kabisa. Sometime. Sio wote, lakini kuna baadhi ya vijana ambao unajua sasa hivi ili neno vitoto vya 2000 inakuwa ni grupu fulani la watu, yani ni kundi la watu.
Gen Z tunawaita.
Sasa hawa wanaweza wakawa na jambo lolote. Mara nyingi kwenye umri wao vitu vilivyoko mbele ni vya kuudhi, vya kumuuzi kuanzia Mungu hata huyo mzazi.
Aha.
Yeah.
Na.
Tuongelee vitoto vya 2000 umevitaja. Tuseme sasa hivi vitoto vya 2000 labda vinagafilika sana. Vina mambo mengi vitoto vya 2000. Twenpa tuseme ndo sasa hivi ndo shule ya vitoto vya 2000, wewe ndo mwalimu wa nidhamu pale. Vifunze hivi vitoto, utaviambia kitu gani vitoto vya 2000 vielewe? Chochote kile ambacho umewahi kukiona maybe unatamani kushare nao.
Mimi nikianza na hawa wanamuziki. Wanamuziki ndio au waigizaji. Maana unajua kitu ambacho kinaweza kumgeuza shingo mtu kuacha kazi zake na kuconcentrate ni kitu ambacho kinaweza kumuaffect au kumjenga.
Yeah, true.
Yeah. Kwa hivyo nikianza na wanamuziki waombee tu mimi niwe pembeni ya baraza la sanaa, lakini kama nitakuwa pale mimi nitakuwa na hukumu zilizo na uwazi kabisa.
Pale BASATA.
Yani yeah, kama nitakuwa pale kuna watu wataenda jela.
Wasanii, kuna wasanii utawapeleka jela?
Kuna watu wataenda jela.
Kwa sababu
Mimi sitafungia nyimbo tu.
ni wao na wao pia wanaenda jela.
Yani wewe utaenda jela. Sio kulipa faini. Najua unaweza kulipa faini kwa sababu ya matusi yako. Lakini utaenda jela.
Kama nani sasa hivi ushaona kabisa huyu
Mtu yeyote atakayetukana kwenye upanga wangu.
hivi 20 kwa minajili hiyo katika hawa wasanii ambao wanafanya mziki
Yeah. Sorry. Nimesema hivyo si kwa sababu tuseme pale BASATA hakuna watu wa kuangalia au kufuatilia hivyo, lakini mi naona kwamba hakuna adhabu waliowahi kuitoa ikawa inafanana na makosa yao. Unajua kuharibu kizazi, kuharibu kizazi, kuharibu taifa, kuharibu wenyewe wanasema nini hizi hicho kizazi ndio generation.
Generation.
Nasema kuharibu hizi unajua sisi tunakuwa na tamaduni zetu.
Ndio tamaduni, Mila na desturi.
Tamaduni, mila na desturi sometimes zinatengeneza heshima.
Ndio.
Yeah. Sasa ukiharibu hivyo vitu, adhabu yako yani ni kubwa tofauti hata na mtu ambaye ameiba simu.
Unadhani ni yanajirudia rudia sana ndo maana huwaga hawashtuki na hizo adhabu zinazotolewa?
Yani wanapewa adhabu ambazo zinawasaidia, hawapewi adhabu ambazo zinakomesha.
Lakini kuna watu
Nyimbo ikifungiwa, yani ukitoa adhabu kwa kufungia nyimbo ndio watu wanaitafuta sana ule wimbo ili wajue umefungiwa kwa nini. Lakini akapewa adhabu aliyeimba, kuanzia yule mtunzi wa mashairi yule kapelekwa zake hapo kituoni,
Jela.
Tabata
kafunguliwa mashtaka, amepatwa na hatia, amelipa faini za kweli na ameenda kwanza. Unajua lazima upate hukumu.
Akae lock up kwanza.
Upate hukumu. Alafu atakaosikiliza nani nyimbo yako?
Lakini hivi wanasema muziki wa sasa hivi unafanywa kwa Gen Z.
Nani atakayesikiliza nyimbo yako wewe?
Umeona wa Gen Z ambao vitoto vya 2000 ndio wanataka hizo.
Mwanangu nikwambie, muziki wa matusi, wazee toka zamani, wazee wa zamani, wazee wenye matusi walikuwepo. Lakini serikali zilikuwa ziko macho kudhibiti. Lakini hapa hapa Tanzania kuna miziki kibao ya matusi ilikuwepo zamani, wanaimba wazee wetu walikuwa wanaimba miziki ya matusi, lakini ilidhibitiwa.
20
Sijui TX ni pasue, sijui nini, vitu vingi vya ajabu ajabu sasa hivi huwezi kuvisikia.
20 kwa maneno hayo sasa, Kuna msanii yoyote wa Gen Z ambaye au wasanii hawa wapya wewe unaona kabisa anaweza kafit kwenye message yako? Yani unaweza ukasema mimi featuring huyu, nitajie mmoja.
Ndio. Mimi nasema wote hawa walioko hapo kwenye peak sasa hivi naweza kuimba nao kwa sababu wenyewe wanajua kuandika mziki mzuri. Isipokuwa kuna wengine unaona kabisa kwamba huyu hapa huyu katukana makusudi. Yaani unaona kabisa kwamba huyu kaamua kutukana tu ili mradi nyimbo ionekane ndio ya kijana, sijui ndio ya kisasa. Yeah.
Kwa mfano ipi ushawahi kukutana nayo ukaona kabisa mashairi yako sawa?
Nyingi tu nyinyi wenyewe ma presenter ni mashahidi kwa sababu kuna baadhi ya wanamuziki nyinyi nyimbo zao hamzipeleki moja kwa moja kwenye vyombo vyenu vya habari. Yaani lazima mkaipeleke kona mkachunguze kwanza huyu bwana leo kasemaje.
Si ndio? Iko kiliko cha kwanza mkubwa. Cha pili ni kipi ambacho ungesema na Gen Z?
Yeah. Cha pili ni hawa washabiki. Washabiki waamini kwamba muziki ni chakula. Chakula au kitu kinacholeta afya.
Sure.
Yeah. Kwa hivyo wachague kuwa na afya bora. Yeah. Na wasipende kula uchafu.
Hivi
Kuna cha addition au ndo vimeisha?
Whatever.
Tuongeze cha mwisho.
Kingine ni kwamba tunatakiwa kuipenda jamii yetu. Kama tuna jukumu la kusaidia, tuwe kwenye upande wa kusaidia. Hatusemi kwamba eti kila mtu aimbe mazingira ya story au mambo ya kuelimisha tu. Hiyo burudani mbona tunaikosa? Ni burudani lazima utukane kwani?
Hivi 20 kwa maneno ambayo unazungumza, mtu kama Mrisho Mpoto bado sio msanii kwako? Yani ukimtazama unamuona kama
Mbona unauliza maswali mengi ambayo watu wengi wanauzia tu vipindi vyao vya YouTube. Unajua mimi sisemi, yani unajua muziki ni rhythm.
Kwa Mrisho hapo kwa Mrisho hapo. Bado unaamini kwamba yule mzee Mrisho Mpoto sio msanii mzuri? Yani sio msanii kabisa.
Sio mwanamuziki, ni msanii.
Sio mwanamuziki.
Ni msanii.
Mrisho Mpoto.
Kwa sababu yule pale amesoma kabisa sanaa, lakini sio muziki. Alichosomea yeye ni mambo mengine, na ndio maana hata anaongeaga tu.
Aliwahi kusema kwamba 20% baada ya ile kauli yako kwamba 20 acha bangi, acha bangi.
Kuna siku mimi nishasikia na lazima aseme hivyo tu, lakini ukweli ni kwamba mimi sijamwambia eti yeye hawezi kupata chochote anachokitafuta kwenye kazi yake anayofanya. Nimesema ni msanii, sio mwanamuziki.
Kwa nini mzee unamuita sio mwanamuziki wakati mjomba? Sometimes au usicheke bwana, mzee si anachapa madude yale pale yale. Si zonje.
Hiyo anatakiwa mtafute Afande Sele amwandikie mistari ya kulapo, anaweza akachana yule.
Hivi hivi haumuoni kama
Mimi sioni muziki pale bana, mbona mnanilazimisha la jamani?
Sasa watoto
Mimi naona sanaa imetumika, sanaa kubwa. Maanake ubunifu wote unaotumika kwenye hadhira
Ndio.
ni kitu kikubwa. Hakuna mtu wa kawaida anaweza akafanya anavyofanya Mrisho. Hata mimi siwezi kufanya anavyofanya brother. Lakini mimi naona sanaa, sioni muziki.
Si ndio?
Yeah.
Bana, nataka tuanze sala tatu la Planet Bongo. Mkubwa, kwa kumalizia hapa kwenye hii session ambayo tunaifunga kwenye sala pili. Kitu gani unawaambia BASATA sasa? Na ushawahi labda hata kuwatafuta kuwaeleza haya ambayo umeyatoka kuyasema hapa sasa hivi?
Sijapata nafasi ya kuongelea hayo mambo nao kwa sababu mimi nikienda pale na kuwa ni kama mwanamuziki na pale ni kama sehemu yetu ya kwenda kuweka mazingira yetu sawa weather.
Sure.
Lakini nafikiri mashairi yangu, muziki wangu, aina ya mashairi yangu na utunzi wangu, nafikiri wanatakiwa watumie watu kama sisi kuweza kuwaelekeza jinsi ya kuisikiliza muziki. Yeah.
Si ndio? Kwa ni lini labda utaanza kucheki nao labda upate hata uongozi pale uwafue vijana?
Hapana. Uongozi pale mimi utakuja tu automatic. Yeah. Kwa sababu si ndio hivyo, hakuna mwingine captain anaweza kuambia watu kwamba bwana huyu hapa huyu amezingua.
Kapteni.
Bana, tunaenda kulenza sala tatu la Planet Bongo, ladies and gentlemen, brothers and sisters. 20% tuko naye hapa, 20% zote tuko nazo na 80 pia unazijazia pale YouTube, tuko live. Comment zako ni za muhimu sana na SMS yako kupitia 0683 80 29 66 itakuwa ni ya thamani sana. Pari Master yuko hapa na sie bado meko chini kama kaa la 20% bado tuko naye hapa, shikaji zangu. Watoto 2000 bila shaka Maelekezo mnayo, ombeni sana Mungu 20% asidondoke pale BASATA, kwa sababu ufalme wa jela utakuwa ni wenu.
Yaani ukimwona 20 BASATA ujue tayari bwana shughuli imekuwa ni ngumu.
Akija kwenye place za BASATA ana majina, mnakuwa mnajua kabisa kwamba wiki hii jela wanaoenda ni hawa.
Ile itakuwa noma sana. Bwana 20, niambie kuhusiana na ile story ambayo tulikuwa tunaiona miaka 2010 na pale.
Naam. Ndio.
Kulikuwa kuna ile story kwamba 20 uliwahi kuambia vyombo vya habari, bana msicheze bwana muziki wangu bwana, hebu acheni kucheza ngoma zangu.
Sijawahi.
Haijawahi.
Sijawahi. Skendo ni nyingi sana kwetu sisi.
Kwa mujibu wa chanzo ambacho mimi niko nacho, inasemekana kwamba kuna wadau wana tamasha lao kubwa kipindi hicho waliliandaa, alafu kwa kuita bwana 20 sikiliza, kuna mchongo huu hapa tufanye na nini, wewe ukakataa. Kitu ambacho kwenye meza ya majadiliano kikapelekea watu wakaona da, kama 20 ameshindwa kutusupport katika hili, sio mbaya tukimpunguza. Hii taarifa wakachomoa utambi.
Wakachomoa utambi. Mimi sijui.
Na hii nimewahi kukusikia pia ukisema sehemu hii.
Mimi sijui hiyo ya kusema kwamba kuna show yao kubwa niliwahi kukataa. Sidhani kwamba mimi naweza nikakataa show kubwa. Kwa sababu show kubwa ndo sehemu pekee ambayo inamtangaza mwanamuziki, inamfanya anazidi kuwa mkubwa. Lakini siwezi kusema sana, maana ujue unapokuwa maarufu unaweza ukawa na watu wako, watu wengi wanaofanana na wewe au wanaojiita jina lako. Yeah.
Kwa hiyo unachelea kusema kwamba huenda kuna mtu alizungumza kwa niaba yako.
Kuna mtu sababu hata swala kusema mimi nimekataza nyimbo zangu zisifanywe au zisichezwe, sijawahi kufanya hivyo, lakini ilisemekana nimesema.
Zisichezwe.
Sasa mimi nitasema
Sasa kwa hiyo kusema hujasema na show haujakataa, lakini ni vitu ambavyo vimezungumzwa na inaonekana vilikuwa vina athari kwa upande wako. Wewe unatumia nini sasa kuweka sawa?
Hiyo mimi nafikiri moja kwa moja ni kasumba tu ya kupunguzana watu makali na kurudishana down. Ya kama nilivyosimuliwa tu kwamba 20 sijui anaumwa sana, sijui 20 anatumia madawa ya kulevya, sijui 20 amekufa, vyote vilishasemwa. Hiyo yote ni kwa ajili tu ya kutafuta uwezekano wa kuwasababisha wale jamii yangu isiendelee tena kutafuta habari zangu.
Lipi kati ya hayo ambayo limewahi kuleta athari kubwa kwenye familia yako? Kati ya kuonekana kama 20 amefulia yuko street, 20 anatumia madawa, au 20 amefariki? Lipi ambalo lishawahi kuleta mshtuko familia ikaanza jamani nini tena hii?
Kubwa zaidi, unajua watu wanaamini kwamba mtu anayeweza kuelimisha ni yule anayeanza kujielimisha mwenyewe. Kitu ambacho kiliumiza sana hilo swala la kutumia madawa. Yeah. Kwa sababu watu wengi wana, sio familia yangu, naweza nikasema Kimanzichana, au naweza nikasema Mkuranga, au nasema Tanzania, ya washabiki zangu wote ni watu ambao wanaamini kupitia mimi.
Sure. Kweli.
Ni watu ambao hata ukiwaambia 20 anavuta bangi ni wachache watakao kuelewa kutokana na aina ya mashairi. Yeah.
The way ambavyo umekuwa ukikemea hivyo vitu.
Kwa sasa sasa kwa ikifikia hatua tena mpaka madawa ya kulevya, I mean cocaine, sijui nini na nini. Ya lazima kuna baadhi ya watu inawapain sana kuona kwamba da, kama tuna watu wengi tunaowapenda tumewapoteza.
Unajiona kama umetengeneza maadui wengi sana kwenye muziki kiasi kwamba wanaweza wakatengeneza scenario za namna hiyo.
Yeah. Sio mimi nilotengeneza, ila muziki wangu umetengeneza maadui automatic.
Na kwa nini unahisi unakuwa attacked sana? Kwa sababu wewe unaihudumia jamii, kwa nini unapata maadui wengi hivyo?
Maadui si hao ambao hawana uwezo wa kuihudumia jamii. Wanapopata chance ya kunikandamiza wanatamani washiriki vita yoyote na kundi lolote la watu ili tu wakiwa wako against na mimi. Yeah.
Hivi kwenye
Sorry, hivi unajua kama mimi nikitoa wimbo au nikitoa ngoma zangu nikawa katika piki fulani ambayo wamezoea kukaa wao, unajua wao hawana pa kukaa.
Kwa nini? Kwa sababu sky has a limit, anga ni kubwa sana, kila ndege anaruka.
Kwa sababu hawezi kuandika kitu ninachoandika mimi. Nitabadilisha rangi ya muziki. Kitu ambacho kinawaogopesha sana ni hilo, kuwalazimisha nao kuandika sana au kuandika vizuri.
Na kwa nini umekuwa unaiacha hiyo nafasi sasa?
Unapokuwa upo kwenye mapambano, sio kila wakati utatakiwa uonekane front line. Kuna wakati mbinu nyingine za kupambana ni kukaa mbali na adui. Yeah.
Kwa hiyo sasa nani 20 tuzo zimerudi sasa hivi, unazungumziaje kwanza hili swala la tuzo kurudi?
Na nimerudi pia mwenye tuzo.
Na nimerudi pia mwenye tuzo.
Tuzo zimerudi na mwenye tuzo amerudi.
Au hujasikia kuna track yangu mpya, nafikiri hata bado tumekuja kuendelea kusambaza.
Sure.
Lakini na albamu nzima, kwa hiyo maana yake kutakuwa na back to back ya ngoma ambazo ndani yake lazima tuzo ziongezeke tu.
Ndio. Inasemekana kwamba kwanza kumbukumbu zangu zinaniambia wewe ndo msanii wa kwanza Bongo kuchukua tuzo 5 ndani ya usiku mmoja. Hivi nimekosea kweli?
Hiyo ni kweli.
Ile siku ile mzee ulizichabanga, ulizichapa?
Na hiyo ndio historia ambayo hawezi kuibadilisha kuwa wa kwanza, lakini kupata nyingi nao wameweza kupata.
Sema kikawaida, inaonekana kama baada ya 20 kuchukua yale matuzo tayari kashakusanya, kama pale pale ndo pakaanza kutokea hivyo hicho unachokizungumza, huenda ikawa ni vita ni nini, lakini kwa tulio kwa mbali tulianza kuhisi kama 20 alianza kupunguza nguvu yake baada ya kushinda zile tuzo kwa ile nguvu ile.
Yeah, au ulevi wa madaraka. Nimeitwa majina mengi au nimekisiwa sana kwa kudhaniwa kwamba ni 1 2 3, lakini tuseme tu kwamba tumshukuru Mungu, tuko wote, tuko hai na bado tunaendelea kuihudumia jamii yetu ile iliyotuzoea. Yeah.
Kilitokea nini pale mpaka ikaanza kuitwa ulevi wa madaraka na nini? Yani kwa sababu inaonekana baada ya kuchukua tu zile tuzo ukaanza kushuka kidogo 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 kidogo. Kwako wewe sasa ambaye ndo 20%, ulikuwa na experience nini kwenye hiyo pressure?
Mambo ni mengi ambayo sidhani kwamba kuna haja hata ya kuya.
Machache ambayo ukiyazungumza tunaweza tukayashika, itakuwa ni bora, ni aula zaidi.
Kubwa zaidi ni kwamba ukiwa juu lazima kuwe na watu ambao wanatamani kukushusha, na inategemea umewekeza nguvu kiasi gani kuweza kuwaepuka au kupambana na visa. Yeah.
Kwa hiyo
Ona maisha Bongo yanavotisha, afadhali ya jana kila kukicha, hakuna hata muda wa kupiga picha, ni kama mikatuni.
biashara kila kukicha. Kwa hiyo 20 unakubali kwamba jamaa walifanikiwa kukushusha chini. Yaani walipambana na wewe na wakafanikiwa kukushusha.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Kama ulikuwa unioni katika ile piki ambayo nilizoeleka kuonekana, basi inamaanisha aidha walifanikiwa au mimi nilifeli kujiprotect.
Sasa umeshasoma hiyo miaka mingi imeenda.
Yeah.
Kuna plani yoyote ya kuzuia? Kwa sababu unaenda kuchukua tuzo tena, unaenda na ukishafika pale wewe ndo unaandika, watu lazima watakuja tena kama walivyokuja mara ya kwanza.
Ndio. Sasa hivi hawataweza kwa sababu kila kitu kilikuwa kina sababu mpaka yale yatokee. Kwa hiyo hata umri, hata uelewa, kufahamu kwanza ili swala la kusema kwamba kulikuwa kuna watu aidha waliokuwa wakijaribu kunishusha, ndio sasa hivi unaweza ukalipata hilo jibu, lakini kwa wakati ule kulikuwa hakuna nafasi ya kujua kwamba nani, kila mtu ukiko nyuma anaonyesha meno.
Lakini
Kila mtu anacheka.
kwa sasa hivi mkubwa 20, kwa sasa hivi kwa aina ya mashabiki waliopo, kwa aina ya namna ufanyaji kazi wa muziki ulivyokuwa, ni kuna nafasi chache sana za aina ya muziki ambao mlikuwa mnaufanya nyinyi kupata hiyo nafasi sasa hivi machoni mwa watu.
Naam. Yeah. Ndio.
Mnaishinda vipi sasa hiyo? Kwa sababu vijana wengi wa sasa hivi hivyo mnavyovifanya nyinyi, mlivyokuwa mnavifanya at that time, watu walivyokuwa wanavipenda, wale waliokuwa wanavipenda hawapo front kama ambavyo game ilivyo kwa hawa sasa hivi. Mnai move vipi sasa hiyo? Kwa sababu situation ya sasa hivi iko tofauti, vijana wanadili na vijana wenzao sana. Vile ambavyo vijana wanavifanya sasa hivi ndo mashabiki wa sasa hivi ndo wanataka hivyo sasa.
Mimi nikutoe wasiwasi. Nikutoe wasiwasi. Mashabiki wanataka kitu tunachowatengenezea sisi. Hawajasema eti tunataka kitu fulani, hapana. Wanataka kitu ambacho sisi tunawatengenezea. Sisi ndo wapishi. Sisi ndo tunajua mshabiki wangu mimi namjua anataka nini. Mshabiki wa mimi sina mshabiki wa wakati. Mimi najua mpaka leo hamna mtu anaweza kuifuta tamaa mbaya katika simu ya mshabiki wangu wala katika flash ya mshabiki wangu.
Sure.
Hamna mtu anaweza kuifuta maisha ya Bongo. Kwa hiyo kuna mashabiki ambao wapo toka zamani wapo, na kuna mashabiki hao vitu vya 2000 pia watakuja, kwa sababu nimekwambia tunapiga mziki wa aina zote.
Si ndio?
Ile tulikuwa tunafanya na hizi wanazofanya wao tunapiga.
Hizi sasa hivi utazipiga mkubwa?
So nitazipiga, nimeshafanya nyimbo 11 kwenye album sasa hivi.
Za sasa hivi.
Mchanganyiko ngoma zote.
Singeli ipo?
Singeli ipo ndio.
Umechapa singeli mzee?
Singeli ipo ndio.
Tukiweka biti hapa la singeli unachapa.
Unajua mimi sasa hivi natambulisha wimbo unaitwa Ni Upendo, ni mmoja.
Upendo.
Okay.
Sio wa Singeli. Na hiyo project ya Singeli ni ya baadaye.
Ah, ni project ya baadaye.
Na kama kuipata watu wataipata kwenye whether kwenye uzinduzi wa album. Sawa sawa? Au katika kwenye shows Zitakazofuata baada ya uzinduzi.
Hivi ni kweli ile movie yako ile Furaha Iko Wapi ilikulipa kuliko muziki? Kwa sababu kuna watu walikuwa wanazungumza kopi zilikuwa ni nyingi sana, mpaka kuna time watu walikuwa wanaenda kugonga kopi, wewe hauendi.
Ilinilipa vizuri. Yeah, ilinilipa vizuri sana.
Wanasema pale ndo 20 alianza kutafuta madude yake, aka michongo mingi ya kando ilitokea pale.
Yeah, movie kusema kweli nisiwe muongo. Movie imechangia sana. Movie ilichangia sana kunifikisha mimi hata kwenye hizo tuzo 5, kwa sababu wakati huo unaosema wewe ambao zilitembea skendo kwamba 20 amekataza nyimbo zake kupigwa. Kuna baadhi ya ma DJ siku hiyo walikuwa hawapigi nyimbo zangu. Kwa hiyo nikaanza kushuka chini. Na bahati mbaya zaidi kwa wakati huo mimi sikuwa namjua hata huyo DJ anayepiga nyimbo zangu.
Du.
Yeah. Kwa hivyo kulikuwa hakuna sehemu ya kwenda kusema.